Habari ya wakati huu, naamini uko salama na Mungu anazidi kukutunza. Mimi naitwa Dr. Yusuf ama Dr. Nature, daktari wa magonjwa ya binadamu. Ninafahamu kwamba matibabu ya saratani ni changamoto kubwa, na hasa inapokuwa imefika hatua ile ambayo ni advance, labda stage 3 au stage 4, inakuwa ni changamoto sana kuweza kutibu. Lakini pamoja na hayo, bado kuna tumaini ambalo unaweza ukalipata kupitia product mbalimbali, na hasa leo nataka nikusogezee product mojawapo ambayo inaitwa UG Care. Ni product ambayo imetengenezwa kwa teknolojia ya kutumia seli ambazo hizi seli zinakuwa ni seli shina ambazo zinahamasisha mwili kuweza kujitibu kwa kasi ambayo ni ya ajabu sana. Hebu isikilize kidogo ushuhuda wa huyu mama ambaye kwa maneno yake mwenyewe amejaribu kuelezea jinsi ambavyo aliteseka na jinsi ambavyo hii product ya UG Care imeweza kumsaidia.
Nilikuwa nasumbuliwa na matatizo ya kansa ya koo. Nimeumwa kwa muda sasa. Nikaenda pale Muhimbili wakanipima, wakatoa kinyama, wakagundua kwamba ni kansa ya koo. Wakanipima, wakaniweka kwenye CT scan, wakakuta kwamba imeshaanza kusambaa. Wakanihamishia Ocean Road. Lakini ndugu zangu na mme wangu, kaka zangu na mme wangu wakatendeni kwamba wanipeleke Afrika Kusini. Basi tukafuatilia mambo ya passport, tukaenda mpaka Afrika Kusini, nikaenda mpaka Afrika Kusini ambapo kuna kaka yangu kule anaishi. Yaani hapo kuongea hata nilikuwa siwezi tena. Kula ilikuwa ni shida, hata chai siwezi. Siwezi kitu cha aina yote kula. Tukafika kule, tukaanza, kuna hospitali inaitwa Kalafoam, nikaanza kwenda. Wakatoa kinyama na wenyewe wakaangalia, kule wakakuta ni kansa kweli. Baadaye wakasema subiri tukupime kwa kiasi gani, kabla tukufanyie operation. Wakaniweka kwenye CT scan wakakuta imeshasambaa mno. Ikawa changamoto tena. Wakasema itabidi urudi nyumbani tukuhamishe kwa specialist. Sasa na wakati narudi nyumbani, baadaye wakasema subiri tukuangalie, tukupige MRI. Tujue ni jinsi gani tutakapokusaidia. Wakanipiga MRI, wakakuta bado tena imesambaa, haiwezekani tena. Uvimbe umeweka kama geti. Geti kabisa, hakiwezi kupita chochote chochote. Yaani unaishiwa nguvu, nasema hapa ndio mwisho wa maisha yangu. Basi na nikarudi nyumbani. Niko njiani nakutana na message. Pole, nasikia unaumwa. Mimi nimeambiwa na mwalimu, mume wangu ni mwalimu wa sekondari. Kama unaumwa, nikamwambia ni kweli. Akasema lakini nasikia kuna product nzuri. Lakini kuamini kitu rahisi. Kuamini hivi hivi si rahisi. Tukakaa imani, nilifika kwa kaka yangu nikamwelezea wiki yangu. Wiki akasema naweza ikakusaidia. Mume wangu akasema hivi, laiti ingekuwa hujaenda huku ingekuwa vizuri huku huku. Basi tukakaa, mume wangu akasema ni tukazichunguza kwanza, je ni kweli? Tukaamini kwamba ni kweli, kweli watu wanapona. Hapo siwezi kuongea chochote. Kula yangu mimi ni shida.
Basi umeshapona, Bwana amekuponya, wewe endelea.
Basi tukananili, mume wangu akafuatilia hizo product, wakazinunua kwanza nusu.
Sio ujipe moyo.
Wakaniletea. Kuniletea ile siku naanza kunywa. Mume wangu ananipigia simu. Asa mbona leo sauti kama imeanza kubadilika? Naambia ni kweli, kweli. Kwani hizo product umeanza kuzitumia? Nimeanza kuzitumia usiku huu. Basi tukakaa kama siku mbili tatu. Hata maboksi matatu hata hayajaisha. Sauti imeanza kutoka. Jamani, Mungu ni mkubwa. Kakaangu anashangaa naongea. Sasa kumbe hizo dawa ni tulikuwa tunazidharau. Familia nzima ikawa haiamini. Basi tukananiliu pale tukasema basi acha nipatie tusopishe mambo hospitalini kwanza. Kama hizi dawa zimefanyaje? Zimenisaidia. Nilikuwa siri nikaanza kula. Hospitali walikuwa wananipa juisi, nashindia juisi. Kuna picha hapa nilikuwa najipiga nilikuwa hospitalini. Nashindia juisi. Naye anaweza kushindia juisi. Wananipima kilo kilo zinaisha kila siku. Basi nikaanza kutumia product, nikaanza kwa nasogea sasa ugali, naanza ugali, naanza kula ugali taratibu. Naanza kula ugali taratibu. Nikaanza kula na vyakula vingine mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu, dalili aka ananipa moyo lili. Utapona wala usijali.
Tumia tu hizo product utapona. Huu upande unaoona nilikuwa silali, nalalia upande mmoja, nikilala hivi siwezi kabisa. Baada ya kuanza hizi product, sasa hivi nalala ninavyojisikia na nakula chochote ninachojisikia. Nilikuwa sili chapati, sinywi maji, siamini mpaka naamka usiku. Siku ambayo nilianza kunywa maji mpaka naamka usiku na kunywa maji, siamini. Nilikuwa limekaa hivi geti, kwa sababu pia walikuwa wamenitoboa hapa kwa ajili ya hewa, kwa ajili hapa nilipo watu wamenitoboa. Sasa wakienda ndo wakasema wanatoa, wanarudi tena mwezi wa 5 Afrika Kusini. Ulikuwa umekaa hivi kama geti, yaani ukiniangalia unaweza ukalia. Yaani nasema tunasubiria tu kudra za Mwenyezi Mungu anichukue. Sifikiri kama mwaka huu mimi nitauona, lakini kwa uwezo wake Mungu alisaidia kutokana na hizi product nilifanya hivi. Yaani nilikuwa sili chochote, lakini sasa hivi nakula chapati, maji naweza nikanywa hapa, hata nikienda kunywa maji kama sijaumwa. Nikikufunulia hapa mdomo unaweza ukasema ulikuwa unajifanyisha umo, lakini uvimbe ulikuwa umekaa kama geti. Lakini kwa maajabu ya usiku ambao nilienda hospitalini wakanichukua kanilaza tena. Siku ambayo niliyoongea wale manesi wote walishangaa. Yaani walishangaa kila muda anataka mtu aniongeleshe, mpaka nilikuwa namwambia mume wangu. Kila muda mtu anatamani hivi, kwa jinsi hali niliokuwa nayo ilikuwa ni mbaya mno. Lakini namshukuru Mungu kutokana na kupitia product hizi. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nina imani nitaendelea vizuri. Na naamini kirudi mwezi wa 5, naamini wataona maajabu sana ya Mwenyezi Mungu kupitia hizi product. Japo tuliambiwa tusikate tamaa ni dhambi, lakini unapoumwa unakata tamaa. Yaani unakata tamaa, japo kukata tamaa ni dhambi. Kwa hiyo unaposikia mwenzangu mtu anaumwa nakuwa sana. Kuna siku nilikuwa naongea na mdogo wangu. Tunapiga story, anisalimia tu. Akanambia hivi, kuna mgonjwa wangu jirani yetu, kuna mgonjwa wa kansa, lakini ametumia mionzi. Nilimwambia atapona kwa uwezo wa Mungu, mpelekee simu sasa hivi. Akasema hawezi tena kuongea. Nikamwambia hivi, akitumia hizi product atapona. Siwezi nikadanganya. Nidanganye ili iweje? Niambia atapona. Kwa hiyo jamani, tusikate tamaa. Kwa kupitia Mwenyezi Mungu atusaidia kutuletea hizi product. Ninaamini kwa uwezo wa Mungu wote tutakuwa sawa.
Naamini kwamba umesikiliza vizuri na umepata picha ya jinsi ambavyo inaweza ikafanya kazi. Kwa hivyo unaweza ukawa unaumwa au una mtu ambaye anaumwa, aidha ni ndugu au rafiki, usiache kumfikishia hizi taarifa. Huwezi kujua taarifa ambayo utampatia ikaokoa maisha yake. Na bahati nzuri ni kwamba mimi ni daktari pia, nimesomea udaktari, kwa hiyo ninafahamu vizuri. Hata kama ukipata changamoto, tunaweza tukaongea, tukajadiliana vizuri jinsi ya kufanya. Na kama unataka kupata hii product ama ushauri zaidi, unaweza ukanitafuta kwa namba yangu ya simu ambayo hiyo hiyo pia ndio WhatsApp 0767759137. Mahali popote ulipo Tanzania au Kenya, naweza nikafanya namna ukaipata hiyo product. Hii product haitibu tu saratani, inatibu pia magonjwa mengine sugu kama pressure, sukari, magonjwa ya ngozi, magonjwa kibao, magonjwa zaidi ya 300 yanatibiwa na hii product. Kwa hiyo unapokuwa unatumia unakuwa umejikava na vitu vingi sana. Hata kwa ambao hawaumwi wanatumia hii kwa ajili ya kujenga kinga, kuboresha ngozi na kujiweka tu kuwa na afya njema, inakuwa ni kitu kizuri sana. Naamini itakusaidia pia na wewe nawe. Muda wa kuipata ni sasa, kwa sababu afya yako kadri unavyozidi kuishughulikia mapema, kama imeshaingia kwenye changamoto kama hizi, muda mzuri ni kuanza leo na sio kusubiri, kwa sababu unavyozidi kusubiri changamoto inazidi kuwa kubwa zaidi. Mungu akubariki hadi wakati mwingine, kwa heri.